Karibu popote mtazamaji unapotazama Bio Media, mimi ni Official Rose D on the microphone katika kuhakikisha unazifahamu zote za kihabari. Hebu tuangazie ile sakata ambalo limeweza kumake headline kuhusiana na msanii PIPIJOJO na Chief Goodlive, mambo yamekaaje. Sasa mimi leo nakusogezea story ambako PIPIJOJO ametoboa siri vitisho vya kutolewa kafara na Chief Goodlive, kumbe alikuwa anamtaka kimapenzi kwa kufosi. Noma sana. Karibu sana. Huyu ni PIPIJOJO na ni msanii ambaye watu wengi walimjua kwa uzuri wake, kipaji chake cha kuimba na sauti yake ya kipekee ambayo iliwavutia mashabiki wengi pia. Na katika safari yake ya muziki alikuwa na mtu mmoja aliyejitolea sana kiukweli kumsaidia na kumsimamia. Mtu huyo aliitwa Chief Goodlive. Chief Goodlive aliamini sana kipaji cha PIPIJOJO, hivyo akachukua jukumu la kuwa meneja wake. Alipigania sana kila kitu ili kuhakikisha kwamba msanii huyo anafanikiwa. Alimfuatia pia nafasi, alimtafutia pia nafasi, alimsaidia kurekodi nyimbo na hata kumtangaza pia kila mahali. Kwa pamoja walifanya kazi kwa bidii sana mpaka wakatoa nyimbo kadhaa ambazo zilipendwa na watu wengi, ikiwemo wimbo maarufu wa Chakacha ambao uliwafanya watu wengi sana kuanza kumtambua zaidi PIPIJOJO. Lakini kadiri ambavyo siku zilikuwa zinakwenda, mambo yakaanza kubadilika, kuanzia kuibuka maneno mengi na tetesi mbalimbali kuhusu uhusiano wao wa kazi. Ghafla siku moja Chief Goodlive alitangaza rasmi kuwa kuanzia siku hiyo ameachana rasmi na PIPIJOJO na hata kuwa tena meneja wake. Tangazo hilo lilishtua mashabiki wengi na watu wa media. Vyombo vingi vya habari vilianza kumtafuta PIPIJOJO waelewe sasa kilichotokea hasa kilikuwa ni gani. Lakini msanii huyo hakuzungumza chochote kuhusu sababu ya kuondoka kwake. Lakini siku moja wakati PIPIJOJO akiwa anatoka zake nje, mtu mmoja alimweza kumchukua picha kwa mbali. Picha hiyo ilisambaa mtandaoni, watu walianza kuizoom sana ili kuona vizuri kile kilichokuwa kwenye simu yake. Walipoizoom zaidi ndipo wakaona ujumbe uliokuwa umeandikwa kwenye simu yake, na baada ya watu kuona ule ujumbe, wengi walishika vichwa vyao kwa mshangao na kutikisa vichwa wakijiuliza maswali mengi zaidi kuhusiana na kilichokuwa kinaendelea nyuma ya pazia kati ya PIPIJOJO pamoja na msanii, I mean meneja wake aliyewahi kuwa meneja wake Chief Goodlive. Mtazamaji, unahisi kupitia ujumbe huo nini ambacho kimefanya watu wengi washangae? Mimi niko vyema katika kuangazia maoni yako moja kwa moja, wakati mwingine nitaweza kuyaangazia, lakini pia nitaweza kukusogezea update mbalimbali katika hili la PIPIJOJO pamoja na Chief Goodlive. Hata itakuwa ni gani, moja kwa moja usiache kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usiache kucomment. Kwa Official Rose D, till next time.